Kwa jina naitwa Chifu Abdalla Sube, ni katibu wa chama cha ADA TADEA mkoa wa Shinyanga. Kuita vyombo vya habari kwa siku hii ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 9 2025 ni kuhusu kuomba radhi kwa mgombea wetu wa kiti cha urais kupitia chama cha ADA TADEA Mheshimiwa George Gabriel Busungu kuahirisha ziara yake ya kuja katika mkoa wetu wa Shinyanga kufanya kikao cha ndani katika mkoa huu wa Shinyanga. Lakini tunaomba radhi wa Tanzania, wana Shinyanga pamoja na waandishi wa habari kwa yale ambayo tulikuwa tumezungumza kuhusu ujio wa mgombea wetu wa urais Bwana George Gabriel Busungu kufika katika mkoa wetu wa Shinyanga. Lakini kwa sasa tunawapeni taarifa kamili kwamba hataweza kufika katika mkoa wetu wa Shinyanga kutokana na kuitwa katika Tume Huru ya Uchaguzi INEC kwa ajili ya maelekezo. Kwa hiyo kwa kupitia mimi katibu mkuu wa chama cha ADA TADEA mkoa wa Shinyanga tunaomba radhi. Pia tulikuwa tuna barua hapa ya jeshi la polisi ambayo inajieleza kabisa kwamba ilikuwa ni kikao cha ndani kitakachofanyika katika ukumbi wa Karena Hoteli, lakini kwa sasa hatutaweza kabisa kufanya kikao hicho na tunaomba radhi kwa hayo yaliyojitokeza, usumbufu wote wa kuweza kumpokea mgombea wetu huyu wa urais kwa siku za hivi karibuni. Ni mgombea ambaye anajiamini, ni mgombea ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya mambo yake anayoweza. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia tu kwanza sifa zake za huyu mgombea urais. Kwanza kabisa ni mgombea ambaye amefanya mambo makubwa katika nchi hii ya Tanzania. Bwana George Gabriel Busungu alishawahi kugombea uspika wa bunge kupitia chama cha ADA TADEA na mkikumbuka kumbukumbu zake. Pia ni mkulima, pia ni mfugaji, pia ni mfanyabiashara ndogo ndogo kwa zaidi ya miaka 18. Na pia historia ya mgombea wetu wa urais Bwana George Gabriel Busungu alishawahi kuwa ofisa biashara mkuu, pia alishawahi kuwa katibu tawala katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka zaidi ya 40. Na juhudi zake aliendelea kusoma masomo ya nje na ana degree ya biashara. Amesomea Dar es Salaam, Moshi, amesomea Mzumbe, amesomea Arusha, pia Marekani. Alisomea mambo ya uchumi pia. Aliingia kwenye uwekezaji, alienda China, akafanya mafunzo ya uchumi wa kimataifa kwa mujibu wake aliweza kusomea Malaysia, Dubai. Amebobea kwenye masuala ya uchumi, pia katika masuala ya michezo. Bwana George Gabriel Busungu masuala ya michezo ameweza kuchezea timu ya ushirika ya Moshi, nadhani wanamkumbuka watu wa ushirika Moshi, timu ya ushirika Moshi namkumbuka vizuri, na aliwahi kuwa mkurugenzi wa timu ya kurugenzi ya Maswa, alikuwa mwanzilishi pia wa Singida. Pia kama unamkumbuka kuna mzee mmoja anaitwa John Bendera, walishirikiana naye wakati huo wakaibadilisha Fati kuwa TFF ya Tenga kipindi hicho. Kwa kweli hizo ndio sifa tu pekee za mgombea wetu urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia chama cha ADA TADEA kwa ujumla, nikizungumza machache tu ya chama chetu ni kwamba sisi chama cha ADA TADEA kinapigania kwanza uzalendo, kinapigania utu, na pia kina mambo mengi tu ambayo inaweza sasa kuyazungumza kwa Tanzania ni kwamba kinahitaji amani na utulivu na akipendi kukashifu watu.
Pia kinashirikiana na vyama vyote kuijenga nchi yetu ya Watanzania, na tukishamaliza uchaguzi kuna maisha baada ya uchaguzi. Na vile vile chama cha ADA TADEA kinatumia lugha ya star katika majukwaa, akiwezi kumkashifu mtu yoyote. Kwa hiyo kinazungumza yale ambayo kinakwenda kuwasaidia Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hizo ndio sifa pekee. Na vile vile chama cha ADA TADEA kinapigania lugha ya Kiswahili iweze kusonga mbele katika masuala ya kisiasa, kiuchumi katika nchi yetu ya Tanzania.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.